Emmanuel Martin Chambo, Emmanuel Joseph Martin, Paul Peter Kasunda anaekewa tena, Paul Peter Kasunda! Ni wao Dodoma Jiji Football Club, ni yeye Paul Peter Kasunda. Paul Peter Kasunda aliuanza yeye, akaekewa uzuri sana na Saif Abdallah Rashid Karihe. Alichokifanya kufanya kosa akamaliza kiufundi mno. Utajiri wa zabibu. Salum Juma, Sangita George, inawekwa pasi ya kupenyeza kwa Tarik Saif, anakataa Hassan Kesi na kutoa, ni kona nyingine kwa Mbeya City. Inawekwa kona ndani, Boy! Wanasawazisha, wanakoma kumwanya Mbeya City, wanasawazisha na kurejea mchezoni Mbeya City. Samson Madeleke ni mchezaji ambaye kwa mara nyingine anaifunga Dodoma Jiji. Samson Madeleke alifunga goli la kufutia machozi katika mchezo wa mwisho baina yao uliochezwa Jamhuri Dodoma, katika ushindi wa Dodoma wa 2-1. Bao la kufutia machozi lilifungwa na Samson Madeleke. Kunambi, Hassan Nasor, Eliud Ambokile, Kenneth Kunambi, cross ni jukumu lake, kwa cross nzuri! Sixtus Robert Sabilo. Nilikwambia huyu ni mchezaji wa mwisho kuifunga Mbeya City kwenye msimu uliopita kwenye ligi kuu ya NBC. Mmoja kati ya mawinga hodari sana. Amefanya mkimbio wa maana, ikamkuta cross nzuri iliyowekwa kwa umaridadi na Kenneth Kunambi. Alichokifanya Bunda Boy ni kutwika. Kunambi, George Sangija, Hassan Nasor. Nice football anacheza Mbeya City. Sixtus Robert Sabilo anampunguza mtu, inawekwa cross nzuri, Eliud Ambokile! What a beautiful football! Sexy football kutoka kwa wanakoma kumwanya Mbeya City. Kazi nzuri anaifanya Sixtus Robert Sabilo, Bunda Boy, na umaliziaji mzuri akifanya Eliud Ambokile. Alichokutana nacho Hassan Kesi Ramadhani hawezi kukusimulia akitoka hapa. Aligaragazwa chini na cross nzuri ikapigwa na Sixtus Sabilo. Umaliziaji mzuri akaufanya Eliud Ambokile. Alichokifanya ni sawasawa na kumpiga tembo kwa ubua. Eliud Ambokile. Eric Nkosi imefika kwa Salum Ramadhan Kihimbwa. Upande wa pili kwa Saif Abdallah Rashid Karihe. Hassan Mwaterema! Mwamuzi anakataa. Mwamuzi anakataa, inasubiriwa sababu ya kilichomfanya akatae. Aliocheza Saif Karihe ni offside, ni offside Hassan Mwaterema.